بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Wala taqtulu anfusakum bilbakh'i, na wala msiue nafsi zenu kwa kupitia kudharauliwa. Maana pia kudharauliwa kuna matatizo yake, Sheikh. Ima kudharauliwa kwa sababu ya ufukara uliokuwa nao, ima kudharauliwa kwa sababu ya kabila linaonekana kwenye jamii ni kabila ambalo ni duni, ukaamua kwenda kuua nafsi yako. Haufai kufanya kitu kama hicho. Kama tafaaluhu jahalatul hindi, kama wanavyofanya wale wajinga kutoka sehemu za India, sehemu ambazo zinaongoza kwa vifo vya aina hii ni kutoka India. India wanaongoza kufa kwa kupitia mapenzi. Tuelewana vizuri, hakuna mtu ambaye asiyajua hayo. Lakini pia ni taifa moja ambalo kwamba lina umasikini na ufukara mkubwa sana. Sasa kuna watu ambao kwa kupitia ufukara na umasikini waliokuwa nao unawapelekea ufukara na umasikini kwenda kujitia vitanzi, kwenda kunywa sumu, kwenda kujinyonga. Kama leo ilivyo, mtu anakaa anaona ya kwamba duniani anateseka, anapata shida, hatimaye anaamua kwenda kunywa sumu au anaamua kwenda kujitia kitanzi. Watu hawafai kuyafanya masala kama hayo. Au biilqai nafsi ila alhalaka, au mtu kuipelekea nafsi yake katika maangamivu na maafa. Haifai mtu kufanya hivyo. Wayuayidu dhalika, na inaunga mkono jambo hilo la mtu kutokuiingiza nafsi yake kwenye maangamivu au maafa, ma warada sahihan, kama ilivyopokewa ambako ni maneno sahihi kabisa, anna Amra ibn al-As, hakika ya Amr mtoto wa al-As radhiyallahu anhu qala, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, amesema ihtalamtu fi lailatin baridatin. Amru ibn al-As anasema ya kwamba niliota ndoto katika usiku ambao ulikuwa na baridi kali. Ndoto hii anayoikusudia Amr, maana yake aliota akaweza kutokwa na sperms. Sasa aliweza kuota ndoto usiku wa vita hivyo. Anasema fa ashfaqtu, nikajionea huruma, an aghtasila, nisije nikaoga janaba, fa ahlika, kisha nikaiangamiza nafsi yangu. Kuiangamiza, kuna uwezekano wa kuua nafsi yake na kuna uwezekano vile vile wa kuweza kutia maradhi mwili wake. Sasa anasema nilichelea nisije nikaoga, nilihofia nisije nikaoga janaba nikaweza kuingia kwenye maangamivu. Fatayammamtu, anasema nikatayammam. Nafikiri kila mmoja anafahamu mas'alatu tayammum, kwamba ikiwa mtu mathalan ameweza kuyakosa maji anatakiwa ayatayammama sa'idan tayyiba, aweze kutayammam mchanga ambao uliokuwa mzuri, maana yake ni mchanga wenye vumbi. Na ikiwa mathalan hakupata mchanga, basi ana uwezo wa kutumia kitu ambacho asili yake ni mchanga, aweze kutayammam kwa kupitia kitu hicho, ili aweze kuitekeleza ibada inayotakiwa kutekelezwa. Sasa huyu bwana anasema fatayammamtu, nikatayammam, bimaana kwa kutumia mchanga. Thumma sallaitu bi ashabi as-subha, Kisha nikawaswalisha wale masahaba niliyokuwa nao salati alfajri baada ya kutayammam. Fadhakaru dhalika linnabiyi sallallahu alayhi wasallam, wale masahaba walioswalishwa na Amru ibn al-As wakaamua kesi ile kuipeleka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba bwana Amru ameota bwana akapata spams, baada ya kupatwa na janaba kayaogopa maji, ujamaa hakuoga, ametayamam, ametuswalisha na janaba lake. Faqala, Mtume akasema baada ya kupewa kesi hiyo, ya Amr, ewe Amr, sallaita bi ashabika wa anta junub, uliwaswalisha hawa wenzako na wewe ukiwa na janaba. Fa akhbarahu billadhi mana'ahu min al-ightisal, Amr akampa habari Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kile kitu ambacho kilichomzuia mpaka hakuoga lile janaba, akaamua kufanya nini? Kutayammam. Lakad khafa ala nafsihi qaswata albardi, hakika alihofia kwenye nafsi yake ukali wa baridi kali ilokuwepo wakati ule. Wallahu yaqul, na Mwenyezi Mungu anasema, wala taqtulu anfusakum, na wala musiue nafsi zenu, inna Allaha kana bikum rahima, hakika ya Mwenyezi Mungu amekuwa kwenu nyinyi ni mwenye huruma. Fadhahika rasulu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoambiwa maneno haya na Amru na sahaba wake akacheka Mtume sallallahu alayhi wasallam, walam yakul shay'a, na wala Mtume sallallahu alayhi wasallam hakusema chochote. Hadithi hii wapenzi katika imani imepokewa na Abu Daud fi sunanihi, utaipata kwa nambari 334. Lakini katika Fathi al-Bari libni Hajar al-Asqalani utaipata kwenye kitabu nambari 1 ukurasa 541. Sheikh Albani ameisahihisha fi Irwa al-Ghalil, utaipata kwenye kitabu nambari 1 mujallad wa kwanza ukurasa 181. Hadithi hii wapenzi katika imani, kuna mambo ambayo tunatakiwa tujifunze hapa. Jambo la kwanza, tunapata jambo ambalo la kuyatumia maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna umuhimu sana wa kusoma, na watu wamekuwa ni wavivu sana kutafuta ilmu. Leo angalia, tunaweka darsa mbalimbali, lengo ni kukumbushana na kuelimishana, lakini watu utakuta baada ya imamu kutoa salamu, kila mmoja anaukimbilia ulimwengu. Ni kama mfano ya kwamba kila mmoja ametosheka na kile alichokuwa nacho, lakini lau kama utawafuatilia kiundani zaidi, wengi wao hawana elimu na wengi wao wana uchache wa elimu, na hii ni kwa faida yao. Sasa vipi unaweza kuyatumia maneno ya Allah na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kujisaidia pindi unapokuwa kwenye matatizo kama hauna ufahamu wa elimu? Kwa hiyo kuna umuhimu wa kusoma, wapenzi katika imani. Lakini pili, tunapata ya kwamba ikiwa mathalan kuna baridi kali na wewe ni kijana au na wewe ni mwenye ndoa umeoa, salatul fajri inaadhiniwa, as-salatu khairun minan nawm. Umeamka shekhe, hauna jiko la gas ili ubandike maji ya moto. Tuelewana Kiswahili eh? Hauna jiko la stovu ili ubandike maji ya moto. Maji ukiyashika namna hii ni mtihani. Usiue nafsi yako shekhe, ya kwamba imekuja kwamba ukiwa na janaba uoge janaba basi ikawa lazima ukayaoge maji. Hapana bwana, kuna badala ya maji ambao ni nini? Ni mchanga. Ikiwa maji yale ni baridi na hakuna jinsi ya kuyafanya yawe moto, basi unatakiwa utayammam. Tumeelewana vizuri eh? Unapiga mikono yako miwili kwenye vumbi lile la mchanga, baada dhalika unaiinua. Kinachofuata ni nini? Unaosha ama unafuta Uso wako. Baada dhalika unapiga tena, unakwenda zako, unamaliza. Tuelewana Kiswahili lakini jamani. Lakini pia imekuja atayamumu darbatun wahida, kule kutayamam ni pigo moja, yani pigo moja lile lile, pap unafuta, pap unafuta, habari imefanya nini? Imemalizika. Lakini waweza kuniambia shekhe, hii mitaro yetu ya mikojo mbalimbali waweza kutoka kweli ukatayamam? Unaweza kutumia kitu ambacho asili yake ni mchanga, ule ukuta pale, na hadithi ipo sahihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam tayammama biljidar, alitayammam kwa kupitia nini? Ukuta. Usije ukaua nafsi yako shekhe. Tayammam kwa kupitia ukuta, nenda zako ukaswali salatul fajr, wala haina tatizo lolote. Hapa tunajifunza nini? Tunajifunza ya kwamba hatufai kuua nafsi zetu. Bado tuko kwenye masala ya pombe ya jamaa, msije mkaona nimetoka nje ya mada, hasha wakalla. Tusidanganyane, pombe ina madhara makubwa sana, japokuwa ina faida chache kulingana na Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema. Leo muangalie mnywaji pombe, mdomo wake uko sawa sawa na yule ambaye hanywi pombe. Muangalie mdomo wake, huwa una sifa ya kuungua ule mdomo. Lakini pili, ile pombe inakwenda kuyachoma maini ya yule ambaye kwamba ni mnywaji pombe. Ndani kunapiga weusi shekhe, kwa kunywa ile pombe. Na we muangalie mnywaji pombe, hata akiwa na afya, ukimuona ngozi yake iko tofauti na yule mtu mwingine ambaye hanywi pombe anapokuwa na afya. Mnywaji pombe inakuwa ngozi yake kama ina ishara ya kunyauka nyauka. Mwanaelewa vizuri? Utajua huyo ni mnywaji pombe. Lakini mtu ambaye hanywi pombe, mashaallah, akiwa na afya, unajua kwamba huyu kweli yupo na afya njema. Kwa hiyo unapokunywa pombe, wewe mwenyewe binafsi unajipeleka kwenye maangamivu, unajipeleka katika kujimaliza mwenyewe. Kwa hiyo hii hadithi alikuwa inatuonyesha ya kwamba mtu hafai kujiingiza kwenye madhara na maafa yeye mwenyewe. Wapenzi katika imani, ningependa leo nisipige hatua kubwa sana, nikomee hapa insha Allahu taala, ili kesho tuweze kuangalia dalili za kuharamisha pombe na hukumu yake katika upande wa mihadarati kupitia maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.